Mstari wake wa 58.
15:58. Basi wandugu zangu wapenzi, musimame imara bila kutikisika, muendelee kumtumikia Bwana siku zote, mukijua kwamba masumbuko munayopata kwa ajili ya Bwana hayatapita bure. Amen.
Hii ni neno la Mungu kwa Wakristo ambao mtumishi wa Mungu aliandikia Wakristo wa Korinto. Anawaambia kwamba enyi ndugu zangu, msione kumtumikia Mungu na kumtumikia Mungu ni bure, lakini muendelee kufanya ile kazi, sababu ile kazi ambayo Mungu anafanya kutumikia Mungu haiko bure. Sema amen. Hii ni neno la kutia moyo wa Kristo. Inaweza kufika muda fulani mtu anawaza juu ya kazi ya Mungu, anawaza kazi ya Mungu anafanya ni bure, anapoteza wakati bure, anapoteza energy yake bure, anapoteza bure, na inaweza kufika muda fulani mtu anachoka na kuregea. Lakini mtumishi wa Mungu anapima kuwaambia Wakristo ya kwamba muendelee kufanya ile kazi yenye mnafanyia Mungu, sababu ile kazi mnafanyia Mungu haiko bure. Kuko hapo nini? Iko hapo malipo. Haiko bure, ni kazi ambayo Mungu atalipa wenye kufanya ile kazi. Bwana asifiwe. Najua mafundisho kidogo, ni mafundisho iko mahubiri. Mafundisho tu kidogo nataka kusimulia leo juu ya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu na zawabu yake. Le service de Dieu et la récompense. Kazi ya Mungu na malipo. Récompense ni zawabu. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu na zawabu. Hapana zawadi. Zawadi ni don. Zawabu ndio recompense ya kazi yenye mtu alifanya. Na ile recompense mwenye anapandaka ile recompense ile zawabu ni mwenye chef yuko anamtumikia. Anaona jinsi ulifanya ile kazi kabisa mzuri sana, kapendeza, unamwimpressionner mkazi. Bwana asifiwe. Anakupataka kwanza salaire, ndio malipo, na mwisho anakupatia zawabu, recompense. Inakiaka kwa mtu alipata salaire ya kazi yenye alitumika. Sasa tena yake mtu alidistingue, alifanya kitu tofauti. Mwenye kazi anasema hapana, unastahili zawabu. Sema amen. Na kwa sababu vile watoto ya masomo sasa wanafanya masomo ma examen, wanaweza kuwa 50 mu classe, wakuwezi mwenye alitumika bien, maana alitravaille bien, mwenye atapata 50% na kupanda yulu. Bwana asifiwe. Mekubali alipata 50% na kupanda yulu, kuna kwa wale wengine wanadistingue. Banapata kama 80. Mwalimu anaona balitumika mzuri sana. Bale après kuresire ile salaire yao réussite, banawapataka pia zawabu. Ndio nasikia mtu anampatia sasa vile bourse. Huyu mtoto alidistingue, tunampatia zawabu récompense, tunamtuma Bulaya aende soma Bulaya. Ni récompense ya kazi alifanya avec beaucoup de distinction. Alitofautisha, alikuwa alitumika mzuri zaidi. Sema nani? Badala ya kupata salaire yake ya réussite, banamuongeza pia nini? Zawabu. Kazi ya Mungu haiko bure kwa zawabu. Kama kuna mshahara kazi ya Mungu, Mnaposema zawabu iko zaidi ya mshahara. Récompense. Maana kwa mshahara na wanaongeza nini? Maavantage mengine kufuatana na nini? Qualité ya kazi. Juhudi yako. Tellement distingué. Bwana asifiwe. Sasa kazi ya Mungu ni nini? Tunaanzia hapa. Kazi ya Mungu ni nini? Inabidi kwanza kila Mkristo ajue kwamba siku tulimwamini Yesu, ukamgeukia Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wa maisha yako, ndani yako mnapaswa kuumbiwa kitu ndani ya roho yako, ile hamu ya kumtumikia Mungu. Sema amen. Kila mwenye amemwamini Yesu, Yesu anakuwa mkombozi, sauveur wake. Anatoka njia ya giza ya hukumu kwenye alikuwa chini ya utawala wa shetani. Yesu anaingia na wokovu. Ndani ya roho ya mtu ile wokovu inaproduira, inazalaka hamu ya kumtumikia Mungu. Na kama ile hamu ya kumtumikia Mungu yakuwa, ni kusema bado yapata wokovu. Unamtumikia, unakuwa reconnaissant kwa kazi ya wokovu ambayo mkombozi amefanya juu yako. Sema amen. Inaumba mwe nini? Hamu, désir ya kutumikia Mungu. Ndio maana inasemewa hivi katika Biblia, nous sommes sauvés pour servir Dieu. Tumeokolewa juu ya kutumikia Mungu. Waisraeli Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri. Mungu anamwambia Musa, enda ambia Farao achie watu. Aliwaokoa juu ya kutumikia. Na sisi tumeokoka ni juu tutumikie Mungu. Ndio maana kama tumeokoka juu ya kutumikia Mungu, kila mwenyewe anaokoka unapaswa kuwa ile ndani ya moyo wake ile haja, désir, hamu ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na kama ile kitu haiko, maana utajiswali mara nyingine wokovu. Tumekuwa na ile souci wokozi ameniokoa. Tumeokolewa juu ya kutumikia Mungu. Maana huyu Yesu anakuwa mcentre ya maisha yako. Yesu anakuwa centre, maana nafasi ya kabambe na ya kwanza mvia. Il faut à tout moment kumservir parce que ni sauveur, anakuokoa. Reconnaissance yako. Bwana asifiwe. Amekutosha mwataka. Kunapaswa kuwa ile nini? Ile nini? Ile nini? Hamu. Mimi nasema ni kama mafundisho yako mahubiri kwa mtendo. Ndio maana naweza ulize nione kama Mungu ananifuata. Hamu. Mbele ya kufika kwa récompense tuanza tusema kwanza jua nini? Kutumikia Mungu ni nini? Bwana asifiwe. Sawa? Siwe kama ile hamu ya kutumikia Mungu kwa mwe ile désir inakuwa kama vile moto yenye kuwaka mroho. Ndio vile inakuwa. Kama unafanya ile kitu unakosa amani, kwa mal à l'aise. Ni sababu moto inakuchochomea. Siyafanya hivi, siyafanya hivi. Sababu Mungu Roho Mtakatifu anataka mwele kitu. Bwana asifiwe. Tumeokoka juu ya kutumikia Mungu. Na ndio maana mwandishi anatuambia ile kazi tunatumikia Mungu haiko bure. Sema amen. Ya pili, kazi ya Mungu ni nini? Tumesema kazi ya Mungu ya kwanza ni Mungu anafanyaka wakati mtu anaokoka anataka mtu nini? Ile hamu ya kutumikia Mungu. Unakuwa nasikia unakuwa na deni na mzigo wa kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Sasa pour utumikie Mungu inabidi ujue. Bwana asifiwe. Ureconnaître mamlaka ya shefu yako mwenye unatumikia. Sema amen. Il faut reconnaître autorité wako. Hawezi tumikia mtu aumjue chef wako, autorité wako. Akishakuwa autorité wako ni kusema ana mot d'ordre ya kukwambia ufanye, na wewe una devoir ya kutii. Uko na devoir ya kutii mu domaine zote ya maisha. Bwana asifiwe.
Tumika inabidi kujua nani autorité mwenye unatumikia. Autorité ni mtu mwenye anapanaka ordre na mtumishi anafanya nini? Anatimiza. Anampatia heshima autorité yake kwa kutii ile neno ambalo shefu amesema. Sema amen. Ndio watu wanapookoka, wanaposema ninaokoka tu nimtumikie Mungu, maana Yesu Kristo il faut hiyo kama ndio autorité wako. Autorité morale, sasa tunakuwa na maparti politique. Utasikia Union Sacrée. Autorité morale wake ni nani? Tshisekedi. Utasikia FCC, autorité yake morale oh ni Kabila. Autorité morale. Maki banakuwa tembea selon mipangilio autorité morale. Sasa si ba Kristo, autorité morale wetu ni nani? Yesu Kristo. Tunapaswa reconnaître mamlaka yake juu yetu. Anaweza kutuambia hivi na sisi tunakuwa na mapasho ya kuexécuter bien na mbele yake. Sasa kuna simama na anahutubia mkutano, kunapasha kuwa attitude moya ya soumission ambayo tunapaswa kuonea mbele autorité, sababu sasa tuko hapa, tuko mservice ya Mungu. Maana mwenye na prendre parole haiko mimi, haiko mwongozi, ni Kristo ambaye anajiincarne ndani mwake. Hali yetu mbele yake kumtumikia inapaswa kuwa heshima. Sema amen. Haumuone Mungu ambacho unamwona Mungu iko nasema, autorité morale yetu wanasema, hakuna mwenye anaweza kusimama akubushe. Na akasema ndio, hakuna kwenda. Njoo kutumikia Mungu hivi. Ndio wote tunamtumikia Mungu tunajua nani ndio shefu wetu. Kumtii kwa nguvu. Bwana asifiwe. Amen. Kumtumikia Mungu tena ni nini? Kumtumikia Mungu ingine ni kumwadorer Mungu, kumfanyia ibada, kujua kama yeye ni Mungu anapaswa kuabudiwa, kumfanyia culte, unakia kuibada, unakia kuadorer Mungu, sababu ni Mungu wako ni shefu gani? Banamuita ni mfalme wa wafalme, sio bashefu kama vile vingine, ni Mungu. Il faut Mungu anatafutaka culte kumwabudu, na sasa unakuya kumwabudu Mungu, uko natumikia Mungu. Sasa unafunga kazi yako kule, unakuya muibada, sasa ulikuya hapo kumservice ya Mungu. Sema amen. Nienda kuadorer Mungu mu culte yangu, mu culte. Naenda kufanya ibada ku répétition. Pale unakonete l'autorité morale wako ni chef, na inabidi ufanye nini? Umwabudu. Sema amen. Ndio kumtumikia Mungu ile. Maana si wote hapa tuko hapa tulikia mservice ya Mungu. Service gani? Ya kuadorer Dieu. Tunamfanyia ibada na kiti. Na mwenye kuna president ni nani? Ni Yesu yeye peke. Sema amen. Kutumikia Mungu tena ni nini? Ni kufanya vile vitu yote Mungu alikupatia. Sasa vile makarama, matalanta zenye Mungu alikupatia na mavitu yenye Mungu alikupatia, unapitia mservice ya batu bengine, unavitumikisha kwa faida ya batu bengine. Sema amen. Tuko tunaelewa kanisa la Bwana, Bwana apewe sifa. Vyote vyenye Mungu alikupatia, Mungu hakuna kitu Yesu tunajipatia pale kwenye huko, hakuna kitu inayojipatia. Kila kitu yoko nacho ni Mungu ndio alikupatia, vya kiroho na vya kimwili, macapacités zako, akili yako, pesa yako, karama zako, huduma yako, hakuna kitu ambacho ni chetu. Sema amen. Vyote ambavyo tuko navyo ni Mungu ndiye anatupatia. Akupatie nyumba, gari, akupatie karama kuimba, akupatie huduma ya kuhubiri, akupatie karama ya unabii. Ile yote unaitia mservice ya nani? Ya batu bengine, itumikie batu bengine, iservire bengine. Kama mimi nayo imba natumisha do yangu kwa kuimba mkanisa, juu Bajengwe, batiwe moyo napoimba, watu wabarikiwe. Naimba ni juu niye mjengwe. Kama walipatia neema ya kama Mungu anampatia wakati, ile wakati unampatia Mungu. Mungu anatupatia wakati, mna wakati na kitu ya mzaa. Mungu akakupatia wakati, tole wakati kuya servir na Mungu kwa wakati. Pale unatumikia Mungu. Mungu akakupatia pesa, ile pesa unaitoa juu ya faida mtu mwingine, uko na servir Mungu. Mungu akakupatia karama ya unabii, haiko karama yako ya kusema huko na huko. Ile karama yako Mungu anapenda kuitumisha vingine, bajengwe, wafarijiwe, batiwe moyo. Ukabakiana nao na uservire Mungu. Maana kutumikia Mungu ni kutumikisha vile Mungu ametupatia kwa faida ya watu wengine, wajengwe, watiwe moyo, wafarijiwe. Kama kuna vitu Mungu alikupatia havitumikie vya wengine, uko unakosea kutumikia Mungu. Sema amen. Ya tatu, tunamtumikia Mungu kwa nini? Bwana asifiwe. Naweza nilishasema kwa nini tunatumikia Mungu. Amen. Waebrania 12:28 ndio nasema nini? Sema kusoma kwa pale.
Waebrania 12 mstari wake wa 18.
28.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi kwa kuwa tunakubaliwa kuwa washiriki wa ufalme usioweza kutikiswa.
Bwana soma polepole. Ukasoma mbio tutasikia.
Basi kwa kuwa tunakubaliwa kuwa washiriki wa ufalme usioweza
Basi kwa sababu tumekubaliwa kuwa washiriki ya ufalme ambao usioweza tikisika.
kutikiswa.
Nani anaweza chapesa makofi? Sie ambao tumemwamini Yesu hatukuwa tunastahili faveur, tukawa tunastahili hukumu juu ya makosa na dhambi zetu. Amen. Hapana, tustahili vitu. Ni grâce ya kipekee Mungu anatupatia kumwamini Yesu na kukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii tu ni effet ya kumwamini Yesu. Mungu anatupatia cadeau moja ya kabambi kuma cadeau zote ambazo mwanadamu angepata kutafuta. Ni ufalme usioweza tikisika. Sema amen. Lile kitu kumwamini Yesu Kristo, Mungu anasema linakupatia uzima wa milele. Maana royaume ndio itaishaka ya milele na milele, ni cadeau par excellence. Inashinda hii magari tunatamani, manyumba, ile ni muda kidogo, ile ni kutikisika, maana ya éternel. Vyote vya dunia hata kwa kupatia tawale Kongo mzima, Kongo ni ya kutikisika. Vita inaweza kuya banakuwa, tremblement inaweza kia inaharibisha vitu. Yote inakutikisika. Ni ufalme Mungu anatupatia. Ni ufalme ambao usioweza tikisika, ni kusema nini? Ni ya milele. Unaweza sema makofi.
Amen.
Est-ce qu'on unaweka kitu Mungu ametupatia? Est-ce qu'on unaweka thamani ya cadeau kumwamini Yesu Kristo na kitu ya mzaa? Kama hujamwamini Yesu unapotea, ungali mbali, huyapata kitu ya mzuri. Sema amen. Ukaiona umepewa kitu ya damani, papa hawezi kukichezesha. Ni tu tuyaweke, hatuyaweke kitu Mungu alitupatia tukumwamini. Ufalme, royaume Yesu ya milele na milele. Kwenye hakuna shida, hakuna taabu, hakuna. Ni raha. Nani atakupatia ile kitu? Nani? Na ule mwenye anaweza kukupatia neno wa kupita. Juu ni mtu. 50, 60, 70, 80 anakufa naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Ufalme wetu ni wa ajabu. Ni sababu macho yetu na macho ya mwili na tudanganyana. Mungu akafungula macho ya kiroho, utaona ile Mungu anatupatia ni vya ajabu. Sema amen.
Amen.
Tunasema hii point tunasimulia nini? Kwa nini? Hii point tunasimulia ni point gani? Le pourquoi. Kwa nini tunapaswa kumtumikia Mungu? Kwa nini Mkristo na mapasho? Tumesema kitu ya kwanza isema mtu akishaamini Yesu, akisha kujikonvertire kwa Yesu, muwe unapaswa kuumbika hamu ya kutumikia Mungu roho yako. Umeokoka kwa shabaha ya Tumikia Mungu. Na kama utumikie Mungu juu ndio but ya wokovu, kuna kosea. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko nenda kinyume ya shabaha ya Mungu kuokoa. Sasa ujue na bidi kwa nini tunapaswa kuna mapasho kumtumikia Mungu. Njoo pale mama Chibeko nasoma, mwandishi ametuambia kwa sababu tumekuwa washiriki na si hatukuwa ile kwa yetu. Mimi nilipita kumwamini Yesu na sisi tunakuwa washiriki wa ufalme usioweza tingisika, yaani ufalme wa milele.
Amen.
Sasa wanatuambia tunapaswa kuwa na moyo wa shukurani sasa kwa Mungu.
Amen.
Tunamtumia Mungu juu ya reconnaissance ya Mungu ametutendea, kile Mungu ametupatia. Maliza pale mama.
Basi kwa kuwa tunakubaliwa kuwa washiriki wa ufalme usioweza kutikiswa, tukuwe watu wenye shukrani.
Tuwe watu wenye kuwa na shukurani. Endelesha.
Tuonyeshe shukrani ile kwa kumwabudu Mungu.
Tuoneshe shukurani yetu. Basi kwamba tuwe na moyo wa shukurani. Sisi shukurani tuionyeshe kwa kuservire Mungu. Tuionyeshe kwa kuservire Mungu. Sema amen.
Amen.
Sababu Mungu ametupatia ufalme usioweza tikisika. Sema amen. Tuwe na moyo wa shukrani kwa Mungu. Mungu anatupatia vitu mzuri. Kenye mama yangu hawezi kunipa, baba yangu, shangazi yangu hawezi kunipa, lakini wewe umenipatia. Sasa tunataka tuonyeshe moyo wa shukrani. Tupe kwanza na moyo wa shukrani, tufanye nini? Tuionyeshe kwa service, kwa kumtumikia Mungu, kwa kufanyia kite. Endelesha.
Kwa kumwabudu Mungu kwa njia inayompendeza kwa heshima na woga. Kwa maana Mungu wetu ni kama moto.
Amen. 28 tu. Ile ni 29.
Mungu kwa njia inayompendeza kwa heshima na woga. Amen.
Tunapaswa kuonyesha shukrani yetu kwa kufanyia Mungu nini? Nini? Amfuate sasa. Eh? Ibada kite. Shukrani yetu tunapaswa kuonyesha shukrani kwa kumfanyia Mungu ibada. Sio unabakia kwa nyumba ukiwa kuibada, hauna hapo reconnaissance. Tena kufanyia Mungu ibada ya namna gani? Kwa uoga na kutetemeka. Sasa tuko hapa muibada, tumekuwa na uoga na heshima ya ajabu kwa Mungu. Ni shukrani. Hapana kia mbele ya Mungu sasa vile unajua kama uko na kia kufanya uoga, uko mbele ya autorité morale wako. Sio mbele kunakuwa na uoga, mbele ya autorité kunakuwa uoga na heshima moja ya ajabu. Ni shukrani. Sio kuna kia kunatumikia Mungu. Sema amen. Ni shukrani tunaonyesha. Maana tunamtumikia Mungu juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya shukrani, reconnaissance. Reconnaissance ya venye Mungu alitupatia badala ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sio kama uko reconnaissant. Bwana asifiwe. Ulikuwa na tabia, ulikuwa unatengenezewa hukumu na ghadhabu ya Mungu ipata kukupata, sio ulikuwa mbali na Yesu. Kasirani ya Mungu, Biblia inatuambia na hicho hukumu. Kila mtu mwenye amwamini Yesu Kristo yuko chini ya hukumu, tena na kasirani ya Mungu. Lakini Yesu akakuja akakuokoa, anakupromettre uzima wa milele. Shukrani yako sasa ni kumtumikia Mungu. Tena kumtumikia Mungu na uoga. Hapana kama kazi ya Mungu na légèreté. Hapana kama na udhaifu. Si kazi yote unamtumikia Mungu kamata na samani. Ni shukrani. Sasa ile kazi ya Mungu anatuambia haiko bure. Mungu iko reconnaissant naye. Sema amen. Bye bye les adorateurs, Bwana asifiwe. Kazi ambayo tunatumikia Mungu haiko sasa, unakuwa reconnaissant kwenye Mungu amekutendea, unaanza kumtumikia. Mungu ni mwaminifu. Mungu yuko wa haki. Sio unamtumikia bien na anapana. Amen. Ukajitofautisha, ikapendeza bosi, ikamgusa, anakupatia kwa salaire na pia anakuongezea nini thawabu. Mbele ndio vile ilikuwa kwa masomo. Les 5 premiers ba classe balikuwa na programme na wapatia makado. Ni zawadi wanawapatia. Après pour réussite, wanatia makado, wanauzia makae, mwaka kesho mtaanza na hii makae, mtaanza mabombo. Ni récompense ya travail balifanya.
Distingue kwa récompense. Hapana kufanya juu tu juu tu. Thawabu iko. Mungu analipaka. Ndio mtumishi wa Mungu Paulo anasema, wandugu, msione ile kutumikia Mungu na kutumikia Mungu ni sawa vile tu. Muzidi na kuendelea. Bwana asifiwe. Mubiblia wanaposema malipo, banalipaka récompense. Mungu anapatiaka récompense ni mtumishi mwenye alikuwa mwaminifu mkazi ambayo Bwana alimpatia. Alikuwa fidèle mwale kazi, alitumika kabisa vema, akuchoka, aliendelea, akuregea, quel que soit mazingira mazito, quel que soit vipindi, quel que soit muda mrefu bosi yake alienda akachelewa, lakini mtumishi alikuwa anafanya ile kazi, hakufuata madhaifu ya wengine. Un serviteur fidèle, mtumishi mwaminifu mtu gani? Mtumishi mwenye anadumu na kuendelea kufanya kazi yenyewe anaitwa kuifanya. Ndio maandiko yanatuambia mtu kama yule anapewaka nini? Zawabu. Amen. Amen. Sema amen. Mtumishi mwenyewe na zidi na kuendelea, haone maprobleme, haone watu, haone mazingira, asikie viatu, mais anademere, anademere, anademere. Miaka na siku zipite, ah, Bwana aliniconfier kazi. Mungu wetu analipaka. Sema amen. Kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 12 nasema Yesu. Soma mpaka.
Kwa maana Mungu ni mwenye haki,
Kwa sababu Mungu ni mwenye haki,
yeye hatasahau kazi yenu na upendo
yeye hasahauake kazi yenye tunamfanyiaka na nini na upendo ambao tunaoneshaka kwa ajili yake,
ulioonyesha kwa ajili yake, kwa namna mlivyowasaidia watu wake na mnavyoendelea kuwasaidia.
sababu Mungu ni mwenye haki. Mungu haiko injuste wetu, haiko injuste. Boss wetu haiko mzalimu, ni wa haki. Amen. Hawezi kusahau kazi ambayo tunamfanyiziaka na yenye tunaendelea kufanya. Unaona pale ndio dossier. Kama hawezi lipiwa na Mungu kama unaacha kufanya kazi yenye ulikuwa unafanya. Récompense ya Mungu inakuwa kwa watu wanazidi kuendelea. Ase kazi yenyewe tunamfanyiziaka na tunazidi kufanyizia Mungu na kutendea watakatifu wa Mungu. Récompense ya Mungu yake kwa watu ambao wamechoka. Walitumika wakachoka, wakasema nishafanya vya kutosha, acha nistope pale, Mungu atanilipaka vile nilishafanya. Hapana, malipo ya Mungu ni kwa watu wenye kujua kufanya nini, kuendelea kufanya ile kazi enye Mungu anatuhitaji sisi wote. Ndio maana via Ukristo kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Juu tumeokolewa, juu tutumikie Mungu. Ikukuya hapa mkanisa uko mservice ya boss yako. Ikukuya tu leo kuna tumika. Sasa Mungu analipaka watumishi ba serviteur benye banaendelea kufanya. Mara mingi tunajidanganyaka. Mungu ataona benishafanya, récompense ya Mungu hailipwake vile. Bwana asifiwe. Maliza pale mama.
Lakini tunatamani sana kwamba kila mmoja kati yenu aendelee kuonyesha,
Kila mmoja ninabasi, kila mmoja katikati yenu aendelee. Sema endelee.
aendelee.
Sema niendelee kufanya kazi ile. Mungu analipaka. Mungu analipaka.
Morale wetu ni Yesu. Haiko mie. Sie wote tuna patron mmoja. Usiko nasema na pasteur nilishinda kufanya, uko na niexplique mimi siko chef wako. Mungu ameniletea kazi nikusimamie kiroho. Mimi siko chef. Le patron de nous tous, c'est Jésus-Christ. Kila mtu ana mapasho ya vita na Yesu kumtumikia Mungu analipaka. Analipaka batu gani? Benye banaendelee. Dashi sema. Msingilizi shakuvamia. Daniela. Mko mnalala? Msilale. Yenye natuponyeshaka ni maneno ya Mungu. Sema amen. Unaona atufanya ngapi? Note ka parenthèse. Banasema kila mmoja wetu endelee kuonesha nini?
Bidii
Ile courage mpaka mwisho. Mungu anapendaka analipaka ba serviteur ba fidèle bebandelea mpaka mwisho. Ndio vile mtumishi anasema kila mmoja wetu aendelee kuonesha ile bidii mpaka mwisho.
mwisho,
Endelea.
kusudi mambo yale mnayoyatumaini yapate kutimizwa.
Est-ce que Mungu anafuata masomo mzuri? Masomo ukifuata upeke deja ni mafundisho. Unalombaka sasa msomaji unasoma fungula masikio yako. Sema amen.
Amen.
Anasema kwa nini tuendelee kutumikia Mungu mpaka mwisho? Juu ya nini? Juu ya nini?
Mambo ya
Usirudile mama Chiba, mimi napenda nione kama mtu anifuata. Juu ya nini? Juu ile mambo watu kunatumainia tuifikie.
Amen.
Uko natumainia nini kwa kutumikia Mungu? Sikuko taraji. Unatarajia nini? Mungu akulipe. Sasa mnasikia? Mko nasifuataka msomaji. Sema amen. Ase tuendelee kufanya ile kazi ya Mungu mpaka mwisho kusudi ili vitu tunatarajia kwa Mungu tuvifanye nini? Tuvifikie. Ukachoka utafikia malipo ya Mungu iko. Sema amen. Sasa endelea mpaka mwisho kusudi ile malipo Mungu, ile recompense. Ah, Bwana asifiwe. Ndio maana tumeambia tuige mifano wale tutangulia mbele. Maliza pale mama.
Basi msigeuke kuwa wavivu, lakini
Msigeuke kwa wavivu. Mnasikia ma exhortation ya watoto wa Mungu. Tusigeuke kuwa wavivu. Tulishafanya tutumika tena kabisa kana tukuia. Mimi nachoka, nishaacha, nishafanya mingi. Hapana. Dada lile pardon kwa mwache kwa baki fasi moja. Baki fasi moja. Bwana asifiwe. Nyi wote mnifuate, mwache kwa vingine vyote. Bwana asifiwe. Sema amen. Mimi nasema ni kama mafundisho, sio mahubiri kwa mtele.
ndio.
Kwa sababu ya nini? Si wote tunatarajia nini? Tunatarajia nini? Zawabu. Zawabu. Haiko tu mshahara. Mungu anatulipaka na anatupatia recompense. Tuko tunatarajia malipo. Sasa anatuambia tufanye nini? Tuendelee kufanya ile kazi. Juu tufike kiwango kupata ile zawabu. Tusigeuke kwa wavivu. Amen. Maliza.
Basi msigeuke kuwa wavivu, lakini mfuate mfano wa wale wanaoamini na kuvumilia.
Tuwaige wale walioamini bakavumilia.
Kwa njia hiyo wanapokea yale Mungu aliyowaitia kuwapa.
Kwa njia hiyo wanafikia kiwango kupata yenye Mungu aliwapromete.
Amen.
Ase tuige mifano ya wale walitutangulia mbele, walivumilia katika kutumikia Mungu, walivumilia wakuchoka, na mwisho wakapokea yenye Mungu alikuwa anawapromete. Ndio na sisi tuwaige malipo ya Mungu. Mungu analipaka watu benye habaachake, benye habarege yake, benye banasemaka hapana, nishafanya vya mingi. Mungu analipaka benye banazidi kuendelea pamoja na patience na uvumilivu na kudumu, ndio batapataka malipo. Sema amen. Na nibambie recompense ya Bakristo. Bwana asifiwe. Note bien, recompense yetu haiko ya mwi dunia. Mungu ataturekompensa wapi? Sawa? Recompense ya Biblia inasema vile ni Mungu anaturekompensa vitu vya kudumu, vitu vya milele. Ndio maana recompense haiko ya dunia, juu vitu vyote vya dunia haiko vya kudumu. Vitu vya dunia ya muda kidogo.
Akakubariki na mariage, nyumba. Ile ni salaire, mshahara anakupatia kazi unamfanyia. Na iko récompense, jua iko ya kudumu. Récompense mu Biblia ni kitu kya kudumu, kya milele, kya shaka. Ndio maana récompense yetu si ba Kristo. Mungu ataturekompensaka wapi? Hapa anaweza kutupatia tu malipo. Unaona tunamtumikiaka Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anatutayarishia récompense, mais anatupromettre baraka fulani mwa hii dunia ambayo tuko nayo. Ukasoma Exode 23:25 inasema hivi. Sema nani? Tunasema nini otebe récompense yetu si ba Kristo ni wapi? Juu ya nini? Juu ya kudumu. Vyote vya dunia ya kudumu, vya Mungu anaweza kutupatia dunia juu ya kazi unafanyia iko sababu tu salaire. Bwana asifiwe. Ndio vile leo Exode inasema. Inasema nini? 23:25. Soma mbio kama chida, soma mbio. Kutoka fa mbio sasa inaenda na ningali na kumaliza. Soma na mikrofoni watu wasikie. Mfungue, mwache kuandika, mfuate kwa mfuate.
25. Mutanitumikia mimi Yawe Mungu wenu,
Mtanitumikia mimi Mungu. Soma pole pole.
mutanitumikia mimi Yawe
Mtanitumikia mie Mungu, Mungu wenu.
Mungu wenu, nami nitawabariki
Aha.
kwa chakula na maji
Nitawabariki kwa chakula na maji.
na kuondoa magonjwa kati yenu.
Nitaondoa magonjwa kati yenu.
Amen.
Endelesha verse.
Hakutakuwa mwanamke yeyote atakayepoteza mimba
Hakuna mwanamke matavorte waza kuwa tasa.
wala kuwa tasa.
Ile ni baraka ya matumikio ya Mungu. Tunamtumikia Mungu. Mungu iko reconnaissant, anaweza kutubariki hapa kwanza. Mais ya kuwa récompense. Anabariki, anatupatia chakula, anabariki kazi ya mikono yetu, anatushindania mautasa au mafamie, anatuepusha watoto wasivote. Ni malipo ya ile uaminifu wa Mungu ambao aliona mkazi yake. Si peke tunachaka na vitu tusifikie, mara kila tumtumikie kisi Mungu anataka. Mungu yuko mwaminifu wa Kristo, Mungu analipaka. Anaambia Waisraeli hapa, mtanitumikia mie Mungu na mie nitabariki. Kinywaji, sante, tabondolea magonjwa utasa.
Amen.
Bwana sifa. Mungu wetu ni mwaminifu, anatulipaka mais récompense ni siku tutaingia mbinguni. Juu benye anatupatia ni vya kudumu.
Amen.
Acha pale. Twende Wakolosai 3:23 24. 23 24.
Na kila kitu mnachofanya
Na kila kitu tunachokifanya, ili neno la Mungu linatusie batumishi ya nani?
ya Mungu.
Sie batumishi ya nani?
Ya Mungu.
Batumishi ya Mungu ndio banani? Eh? Sie ba Kristo, nous sommes sauvés pour servir. Maki tuko batumishi ya Mungu. Tunapishana matumishi, tunapishana makateme, sisi tuko ba serviteur de Dieu. Sasa uko hapa mkanisa kunatumikia Mungu. Sema nani?
Amen.
So unakuja kutolea Mungu sadaka yako, kuna servir Dieu. Sema nani?
Amen.
Sema nani? Ndio maana kutumikia Mungu ni dhambi. Parce umeokoka tu tumikie Mungu. Sema nani?
Amen.
Wewe kama umeokoka tu mtumikie Mungu. Nafaa kama utumike kazi ya Mungu huko mpeshe. Wewe kama shefu wako siwe atakwambia Juma lipo iko. Sema amen. Sasa wewe unatupatia shauri.
Amen.
Sasa tunatumikia Mungu. Sasa kila kitu tunachokifanya mkazi ya Mungu, tufanye namna gani?
Tukifanye kwa moyo
Soma Biblia mchibaba.
na kila kitu mnachofanya
Kila kitu mnachokifanya mkazi ya Mungu,
mukifanye kwa moyo wenu wote
muifanye kwa moyo wenu wote. Sio unafanya kazi ya Mungu, fanya kwa moyo wako, hapana kipande.
wote.
Unaona kitu unafanya kwa moyo wako wote, unafanya namna gani? Akili yako yote unaitia mwele kazi, nguvu yako yote unaitia mwele kazi. Ndio kitu fanya kwa moyo, unakikamata na nafasi kubwa. Kila kitu unapokifanya ifanye kwa moyo.
Nasema kila kitu, kama ni kuimba, kama ni kutoa, kama ni kufanya kanisa, kama ni louange, kama ni adoration, kama ni kuimba, fanya kwa moyo. Sababu mama Chiba iko na kudistraire. Bwana asifiwe. Sababu ufanyizie nani? Ndio kwenye niko nasema pale. Hamfanyiziake mtu. Sema amen. Haufanyizie mtu. Uko unafanyizia nani? Mungu ni nani? Chef, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, mwenye atakulipa. Patron wako ndio anatuambia pale. Sema amen. Si nyinyi wote Mungu afanya kazi. Sasa unatumika kazi ya chef yako na namna gani? Juu na chef atakulipa. Sasa ile ni kazi ya muda ya kudumu, yenyewe ya kudumu. Mimi service yetu ni ya kudumu. Sema amen. Ni ya kudumu. Hatuonaka malipo, hatuyapataka. Unaona vile anatuambia, Biblia inatuambia Mungu anamwambia Yohana. Yohana akasikia sauti kutoka mbingu. Sauti kunalalamika. Tangu sasa heri wafu wanaokufa katika Kristo, sababu wanaenda kupumzika badala ya mateso mingi. Na nini? Na kazi yao walifanya hapa mdunia inawafuata. Inatufuata. Vitu tunafanya hapa mdunia ndio maana ya kudumu. Ase heri wafu wanaokufa katika Kristo. Piganisha kufe ndani ya Yesu. Usikufe nje ya Yesu. Ile ni baraka mimi nakufa ndani ya Yesu. Bakimwogopa Mungu na banazidi kutumikia Mungu. Ase badala pale batenda kupumzika. Mnaona hatuyapumzika. Usifanye kazi ya Mungu bila kupumzika. Hatuyapata sabato. Biblia inatuambia bado hatuyapata sabato. Kuko sabato moja tu. Sabato maana yake pumziko. Tunaposema sabato maana yake pumziko. Hatuyakuwa wakati wa kupumzika. Hii wakati bado tungali wakati wa travail. Biblia inatuambia Yoshua angelipataka Waisraeli sabato. Mungu asingalisema tena juu ya sabato nyingine. Lakini Mungu ametutayarisha sabato ya milele. Ni siku tutatoka kwa mwili ndio tunaenda kupumzika. Badala ya kazi mingi tulitendea Mungu, machozi mingi ambayo ulitoa, sacrifice ya transport kila siku, miguu kila siku, nenda kuibada, ile mateso, ile kazi itafuatana na wewe. Ndio recompense yako hii. Kisha Mungu anakulipa. Sema amen. Ndio maana tuyafika mpumziko. Hatuyapumzika. Yesu akasema mimi sijapumzika, baba yangu anatumika mpaka sasa mimi natumika. Sema amen. Tungali wakati wa nini? Wa œuvre. Tumika kazi ya Mungu. Sema amen. Jua nini kuko nini? Kuko thawabu. Mungu haiko mzalimu hapana. Sasa wanatuambia kila mama baba yake tukuima huko askari. Atosha zeko kwa askari. Ase kila kitu mnapokifanya mfanye kwa moyo wenu wote. Hapana, hapana, hapana mchezo, kwa moyo. Unajua niko natolea Mungu offrande. Mungu ni pato. Kuna mtu anakia tu 500 francs, bana wazi kunatolea pasteur. Mungu mwenyewe anaona na kuna pesa mingi mposhi. Sijua kama unatolea Mungu. Ndio vile maneno yanatolea hapana. Fanya kwa moyo. Sema amen. Uko na kia kuimba, ukia kuimbia chef. Chef na ekonomia mwingine, na afanye kwa moyo. Si ubiri hapa tu nijipendekeze mnitaka. Sino kazi niko nafanya itakuwa bure. Na dunia inalipaka. Tukatumikia Mungu tulipiwa na dunia, hatutapataka recompense. Sema amen. Unatumikia Mungu tu kwa ananipa mshahara na kama nipe mimi naliacha, kama nipe transport, sitaka tena kutengeneza kanisa ya kukoropa binaisha. Hapana. Kama ni vile utapata recompense. Recompense iko distinct, banajitofautisha na courage hapo. Hapana, faut pas être toujours fidèle mkazi. Sema amen. Sema amen. Tumesema recompense mtu anajidistingue. Ndio banapataka recompense. Travail marqué chef. Banapata kwa salaire wanamuongeza nini? Thawabu. Kifanye kwa moyo. Hapana kwa kusukumwa. Endelesha mama. Mungu sasa vile unatumikia Bwana hata unaona ni mtu Mungu atuyamonaka hivi. Mejela ufai ukakia kunipatia nguo. Usiseme napatia Yoshua nguo, nampatia Yesu nguo. Mimi unaniona mimi una Nipe kwenye Mungu atafurahi. Na mimi sasa nafanya kuwewe. Na mimi sasa nafanya kuwewe. Si mimi nafanyia mama fulani, namfanyia Kristo. Fanya bien. Sasa hii kwa kama unafanya kwa Mungu hata umuone. Parce que Dieu est là, Mungu ni mwaminifu, Mungu analipa. Endelesha.
Mukumbuke kwamba Bwana atawapa ninyi zawadi ile anayowawekea watu wake.
Mufahamu kwamba Mungu atawapatia zawabu. Sasa mnafanya hivyo kwa moyo. Mungu atawapatia zawabu yenyewe ana reserve watu wake. Kuna zawabu Mungu ametutayarishia. Sasa tufanye kwa moyo, ukitarajia Mungu atanilipa. Sema maliza.
Kwa maana Kristo ndiye Bwana wa kweli,
Aha. Ase kwa sababu huu mwenyewe tunaamini Kristo ndio nani?
Bwana wa kweli mnayemtumikia.
Vrai patron. Musase nini? Ndio vrai patron mwe tunatumikia. Ba patron tu wa mjengo infidèle. Bote hakuna patron, banatuambia Yesu ndio vrai Bwana. Bwana inamaanisha patron, maître mwenye anapaswa kutulipa. Véritable maître wa kweli ni Yesu. Amwezi chapata Yesu makofi. Amwezi chapata Yesu makofi. Kule Kristo mwe tunamwamini ndio boss wetu. Na nini watatulipa? Sasa fanye, usifanye juu unaona mtu, fanye unamwona Kristo. Sema amen. Bana tuambia nisome, rudia tena pale macheba ile ni kitu moja kutusaidia. Inabidi Wakristo tujue ile vitu, tusikie kupoteza nini? Mtu anaweza kupoteza nini?
Zawadi.
Thawabu. Un jeune déjà. Tuende kwa déjà. Déjà 1:8 nasema vile. Non, nasema ndio kurudia basi. Tusipoteze thawabu. Badala ya kutumikia Mungu, unakiona unaregea, unachoka, unaviacha, unapoteza matunda ya kazi yenyewe Mungu anapaswa kukupatia. Bwana asifiwe. Elipo unafanya angalisho. Kuko riske, tu shetani iko pale, shetani mjanja, hapendi tufikie kupata nini thawabu. Kwa kazi ya mtu kumtumikia Mungu. Amen.
Amen.
Tushasema kutumikia Mungu ni nini? Sema amen. So unatia kitu yako kutumikia kuservisi ya pengine watumikia Mungu. Sema amen.
Amen.
Amen. So unafanya ibada unaservire nani? Sasa unatosheka mafranga zenu tunajenga kanisa, mservisi ya Mungu unatumikia Mungu. Sema amen.
Amen.
Sasa unatosha wakati wako pia muda unaservire Dieu. Fanya kwa moyo wenu, sio kwa kulazi, mkiwa kama Kristo ndio nani?
Wote misho Bwana.
Bwana wa kweli, huongeza pale. Bwana wa kweli, vrai patron mwenye analipaka.
Amen.
Haiko mzalimu, analipaka baaminifu tu.
Amen.
Usipokuwa mwaminifu unaweza kupoteza thawabu yako. Sema amen. Soma pale mama.
2 Jean 8, tunasoma kwa jina la Yesu. Matunda ya kazi yenu, lakini mpokee zawadi kamili. Amen.
Ase mkuwe na angalia matunda ya kazi yenu, lakini ninataka mpate thawabu ya ile kazi. Kama ufanya angalisho unaweza kupoteza. So naviacha, sitafika tena mkanisa, sitatoleaka tena Mungu. Ile sadaka banifanya nini? Kwanza kwanza utapoteza thawabu. Usikuwe najiuliza vile uko natolea Mungu, kwanza jiuliza ile kwanza, ona kwanza. Papa wanatuambia kila kitu mnachokifanya sasa kisio muifanye kwa moyo wenu, kama Mungu anafanyia nani? Kristo si mtu. Rudilia, si mtu. Ukawaza ni mtu ndio kaanza kula jikesione, unaona ni Mungu. Sema amen. Yeye ndio analipaka. Sasa wanatuambia tufanye angalisho, un jour tusikapoteza wapo. Unaona pa dunia Mungu analipaka. Ezekiel 29:17 nasema, shuka pale Ezekiel 19 na hii yenyewe unaona hapa ndio ile kazi kwa nafanya kule dunia. Mungu anakuonyesha vyako, majengo, mali pako, anakupatia utawala. Anasema hivi yote tuliza hivi ni vyangu ndio. Ile kazi ulikuwa unafanya muaminifu kule chini ya jua. Njoo hii. Sasa na ile haitakuwa ya kuharibika. Ni ya milele na milele. Ni hapa kwanza Mungu analipaka. Alimulipa mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa mpagani. Mejutu alipata, Mungu alimpatia mission ya kufanya na akaitimiza. Mungu kwa mwaminifu abakeke na deni. Msiko na jezite kufanya kazi ya Mungu, watoto ya Mungu. Bwana asifiwe.
Mungu kama anatupatia ordre tufanye hivi, hata siku zipite, miaka ipite, hawaona Mungu anakulipa, endelea. Sababu Mungu haiko mzalimu, Mungu analipa. Alimlipa mpagani Nebukadneza kefula mtoto wa Mungu. Soma pale mama.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza mwaka wa 27 tangu tulipopelekwa katika uhamisho, neno la Yahweh lilinifikia kusema hivi: wewe mwanadamu, Nebukadneza mfalme wa Babeli aliwalazimisha waaskari wake kufanya kazi ngumu ya kuishambulia Tiro. Vichwa vyote vya waaskari wake vilipata upaa na mabega yote yalichubuka. Lakini yeye wala waaskari wake hawakupata chochote kutokana na kazi hiyo aliyoifanya juu ya Tiro. Kwa hiyo Bwana wetu Yahweh anasema hivi: nitamupa Nebukadneza mfalme wa Babeli nchi ya Misri. Atanyang'anya mali yake yote na kutoa utajiri wa Misri kuwa mshahara wa askari wake.
Mungu anampatia mshahara kazi Nebukadneza alifanya. Mungu ni mwaminifu kwa watoto ya Mungu. Hata siku zipite, Mungu anakuwa na kumbukumbu.
Nimemupa nchi ya Misri kuwa mshahara wa jasho lake,
Kwa mshahara wa jasho lake.
kwa maana waaskari wake walifanya kazi kwa ajili yangu.
Kwa sababu askari wake walifanya kazi juu yangu, kazi ya ajabu.
Amen.
Inaisha mpaka 20.
Ndiyo inaishi. Ni ujumbe wa Bwana wetu Yahweh. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa wakati fulani Mungu anapatia mfalme wa Nebukadneza kazi. Mungu, Nebukadneza ni mfalme mpagani, asimjua Mungu, lakini Mungu anampatia kazi ya kwenda kupiga nchi ya Tiro. Sababu ilikuwa mpango wa Mungu, Mungu aliona makosa akampatia ile misio kuangamiza. Nebukadneza akakamata majeshi yake akaenda na mavifaa akapiga mfalme wa Tiro. Ilikuwa ni vita kubwa, anatuambia maskari wake walitoka chaka vipara cha kubeba maarmi. Maki walisufiri mabega yao kaala masikatrice, balifanya sacrifice juu ile mission Mungu alimpatia. Bwana asifiwe. Bakatimiza kazi Mungu aliwapatia. Sasa ikapita muda mrefu Mungu akumlipaka. Miaka ilipopita mingi Mungu anamtokea Ezekieli. Aseba kwenda mfalme Nebukadneza alimpatiaka kazi alifanyaka. Maskari wake walikufa juu atimize ile kazi, lakini hakupataka malipo. Hakupataka malipo ile kazi. Sasa inanibidi nimulipe kwa ile kazi alifanyaka. Sema amen. Oh, siku zinapita mbona siaona papa? Ile iko problemu yako. Je, est fidèle. Mungu asaweke kazi tunamfanyizia. Sema Mungu asawake. Kama unasawaka Mungu asawake. Mungu kwa uaminifu analipaka. Kama alimlipa Nebukadneza mfalme juu ya kazi aliyofanya, Mungu akasema ilifo sasa nimulipe mshahara kazi aliyofanya. Anamwambia Nebukadneza, nampatia, anamwambia Ezekiel, nampatia Nebukadneza nchi ya Misri. Je, itakuwa mshahara wake. Ninamwambia ataenda Misri, atapika Misri na mali yote ile Misri ataikamata, na itakuwa mshahara ambao atalipiwa yeye na kulipa maskari wake ambao alitoa jasho juu ya kazi yangu. Sema amen. Mungu yuko mkazi. Miaka ilipitaka Mungu alifanya sana mwenyewe asikie, aone. Nenda fika muda fulani unajiuliza, si Mungu anaonaka. Hivi namtolea hapana, haiko swali yako. Mungu iko ile ni malipo ya kuwa koroni. Tumesema zawabu inachangana yote na salere pamoja na nini? Bwana asifiwe. Hapa chini ya jua Mungu atakulipa. Akamlipa mfalme Nebukadneza. Bwana asifiwe. Mwenye alifanya sacrifice sana juu ya kazi ya Mungu. Usiwaze kama Mungu na wewe anasababu kazi unafanyia. Uendelee tu. Njoo shida. Usichoke. Ukasema Mungu alipake bakuchoka. Mungu alipake benye banachoka. Mungu analipaka benye biko baaminifu. Quel que soit mazingira. Huyu mfalme Nebukadneza majeshi yake walikufa, banatembea vipara Mabega yao ikakuwa kwa matrase, ni kusema aliteseka juu ya kufanya kazi Mungu aliwapatia. Na Mungu akubalipa pale pale, miaka ilipita vingtaine d'années. Bwana asifiwe. Na Mungu asema je suis fidèle. Sema amen. Nampatia Misri sasa vile nini? Malipo ya kazi. Misri wakati kwa nchi kubwa iko na utajiri. Mungu akamlipa zaidi ya venye alipotezaka kule tena. Sema amen. Waroma, tumalize. Waroma sura yake ya pili mstari wa 6 na 7. Kuna sinzia. Eh? Kuna sinzia. Roma.
Kwa maana Mungu atamlipa
Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu
kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
kwa kadiri ya kazi yake.
Wale wanaofanya matendo mema bila kuchoka.
Aha. Bale wenye wanafanya matendo mema bila kuchoka. Ah, pale ni dossier. Ndio maana Biblia inatuambia hivi. Bwana asifiwe. Apandacho mtu Mungu haiko mzalimu akasabu kazi wote tufanyizie. Ndio maana tunaambia msichoke kutenda mema, msichoke kutenda mema.
Kwa wakati.
Ile ni Galatia, Wagalatia 6:9 ndio nasema vile. Msichoke kutenda, msichoke. Attention na kuchoka. Kuchoka ni mtego. Mtego ya kababa shetani ambayo anatuleteaga tu tukose zawabu. Kuchoka. Mungu alipaki watu wa kuchoka. Mungu anapenda watu wa kuendelea mpaka mwisho. Wewe ukasema mimi nachoka, effort yako yote ulikuwa unafanya utapoteza matunda ya kazi yako. Pale wanatembea tena jua mchoko. Mungu atalipa kila mtu sawa na matendo yake. Wale wanaotenda mema pasipo kuchoka, Mungu atabalipa vitu vitatu. Amen.
Amen.
Pale ndio anasema banatafuta vitu tatu: heshima, uzima na utukufu.
Uzima usiokuwa na mwisho na uzima wa milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
La gloire ndio utukufu. Maliza pale mama.
Wale wanaofanya matendo mema bila kuchoka na kutafuta toka kwa Mungu utukufu,
Banatafuta toka kwa Mungu utukufu. Bale wenyewe banatendaka matendo mema bila kuchoka, banatafutaka mbele ya Mungu nini? Recompense yao ni nini? Asimuseme na sauti.
utukufu,
Mnajua utukufu? Gloire ni heshima ambayo ya ajabu yenye kila mtu anaitamani. Gloire, tukufu ni heshima ya raha, banakutosha ngazi ya chini, banakupandisha mbele ya watu yote, unapata heshima moja ya ajabu. Unatafuta kwa Mungu hivi vitu vitatu. Ya kwanza ni nini? Tukufu.
utukufu,
Unapenda kuwa na utukufu, recompense yako kwa utukufu. Ndio maana maandiko yanatuambia ile siku ya malipo. Kuko wengine batangaraka saa vile jua, pengine saa mwezi, na wengine watafukaka kupata ufuko wa haya ya milele. Sema amen. Endelesha.
heshima na uzima usiokuwa na mwisho.
Heshima na uzima usiokuwa na mwisho.
Mungu atawapa uzima wa milele. Amen.
Atawapa watu gani? Wenye wanazidi kufanya kazi ya Mungu pasipo kuchoka. Wanatafuta vitu gani? Tatu kwa Mungu. Ya kwanza ni nini? Utukufu, heshima na uzima usioharibika. Ni recompense ya ajabu, na ile tu ni mbingu ile tupatie. Tu ni vitu ya kutubu. Sema amen. Ndio maana tuambia msichoke kutenda mema, kwa sababu kwa wakati kuna kwaka wakati, kama uchoke tu, kuna kwaka wakati Mungu anakia kukuvisite. Na ni wakati yenyewe utawazia, ni wakati ambao utarajie. Wagalatia 6 naye funzo nasema vile, soma pale. Kwa wakati Mungu anakuwa na wakati, wewe endelea tu, endelea tu. Kuko wakati Mungu anareserve kana kiaka kuona mema unatenda, wakati anakia kukulipa, anakulipa kwanza hapa na kuko recompense ya ajabu kule mbinguni. Me kama uchoki, ulishachoka na kwenda mkanisa kila siku, sawa? Taanza kwenda tu Moya kila siku sawa, niko bora pengine bandaka ni moya sawa. Mie njo sa au yake hapa juu ya mtu kuna tafuta heshima kwa Mungu. Sema amen. Hakutole yake Mungu bora pengine matoa yake. Menda mkaisa matoe sawa. Sema amen. Wewe unatafuta heshima, endelea. Endelea mama. Galati 6:9.
Tunasoma Galatia 6:9, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tusichoke kutenda mema, kwa maana siku zitakapotimia tutavuna kama tusipolegea.
Tusichoke kutenda mema.
Amen.
Bwana asifiwe. Siku itakapotimia, kuko siku na vikaka. Siku inabadilishaka histoire. Siku kuna nguvu. Bwana asifiwe. Mtu wa mmoja wake tu ni mtu bana mmoja wake siku. Siku ndio inaonyesha hali ya mtu. Siku ikafika. Bwana asifiwe. Kuna nguvu ya siku. Sema amen.